Na tukiondoka Mombasa ni kwamba vikundi ama kikundi cha wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali kwa sasa vimeanzisha biashara mbalimbali katika mji wa Migori, sio kama njia ya kujikimu kimaisha, lakini ni kama njia ya kufikia vijana wengine mtaani na kuwahamasisha haswa wasichana dhidi ya maadili potofu kwenye msimu ambao wanafunzi wanasalia nyumbani. James Latano anaarifu zaidi kutoka Migori.
Niko katika eneo hili la Onyalo ambapo kwa sasa vijana watatu ambao wanatoka katika taasisi mbalimbali wameamua kutengeneza sharubati kama mojawapo wa njia ya kuendeleza maisha wakati huu ambapo COVID-19 imeleta tumbo joto. Hivyo basi wanafunzi inafaa wawe nyumbani. Vijana hawa siku yao huanza asubuhi kwa maombi ambayo wanasema ni msingi ya imani yao. Kisha baadaye kwa ustadi mwingi wanaanza matayarisho ya kutengeneza sharubati huku wakizingatia usafi, haswa wakati huu ambapo usafi ni cha msingi kama njia ya kukabili msambao wa virusi vya COVID-19.
Young people should not stay idle. An idle mind is forever the devil's workshop. And once people start being idle, they don't concentrate on their books. Young people should stay busy. And if you're not studying, do something creative.
They should get busy really. We have to really engage in stuff that are positive into our lives. We really have to get something to do, whether it's your hobby, whether it's your talent.
Wakichukua fursa hii ya kusalia nyumbani, vijana hawa wamejitwika jukumu ya kuendeleza biashara ya uchuzi, sio tu kama njia ya kujikimu kimaisha, bali pia kuhamasisha vijana katika jamii kuepuka maadili potovu wakati huu ambapo wanasalia nyumbani. Vijana hawa wametudokezea kwamba msukumo wao umetokana na mawaidha ya wazazi wao ambao wamekuwa wakiwashauri jinsi na mbinu ya kuimarisha maadili mema katika jamii.
The young people to be engaged in activities that may help them to curb this situation. And to the unemployed, I would just request them that they should find something to do. They should be self-employed.
And when we hear about these statistics, it's really worrying because it means my girl students or the girls who are out there may be victims.
Ikiwa takwimu ambayo ilitolewa hivi majuzi inaashiria kwamba mimba za mapema zimekithiri katika sehemu mbalimbali, hatua ambayo imechukuliwa na vijana hawa ni mojawapo wa njia ambayo itaonelea kwamba mimba za mapema zimepunguzwa. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Onyalo, kaunti ya Migori, Latano James ndo langu jina.